Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Wema Hauozi, novela ambayo imeandikwa na gwiji Garacha Timothy M. Arege. Ni uchambuzi wa sehemu ya tatu, onyesho la kwanza. Huu ni mtiririko, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Karibu tuangazie matukio katika sehemu hii ya tatu, onyesho ni la kwanza. Na hapa tunaona ni matukio nyumbani kwake Mambula, ni nyumbani kwake Mambula, na kwamba ameketi kwenye sofa kuu kuu, ameketi kwenye sofa kuu kuu, na kwamba amevalia shati jeusi na suruali iliyokunjwa miguuni, suruali ndefu na shati ambayo imekunjwa miguuni. Lakini Mambula anasema jembe litayarishwe ili aweze kwenda shambani. Ukurasa wa 33 anasema baada ya kufikiri sana nimeona kuwa lisilobudi hutendwa, heri nikusaidie kukitafuta hicho kidogo. Kama ni baa nimekwenda, kama ni mikahawani nimefika. Ahadi zote nilizopewa zimekwisha, zimekuwa si kifu. Pana haja gani kujisumbua? Ni huyu Mambula anamwambia mke wake Mishi, anamwambia nitayarishie jembe tukalime, mimi sina lingine, maisha tayari yamenipiga chenga. Lakini tunaona kwamba Mishi anaona kama huu ni utani, ila Mambula anasema ni heri wasaidiane kupata hicho kidogo. Huyu Mambula anamwambia mke wake pale. Lakini Mishi anamuomba ama anamwambia Mambula kwamba cheo alichokuwa nacho sasa ama cheo alichonacho hakimruhusu kabisa, jambo ambalo anasema katika ukurasa wa 33 anasema ni kweli Mambula, lakini itakuwa vigumu zaidi kwetu kwenda shambani. Cheo ulichokuwa nacho hakikuruhusu kufanya kazi ya aina hii. Mambula, tutazificha wapi nyuso zetu? Kwa hivyo anashangaa kweli wataficha wapi nyuso ama wajihi, kwa sababu watu watazungumza sana. Anasema tutasemwa sana kwa vyovyote vile, lazima tuufiche uchi wetu, jina lako ni kubwa. Hivyo Mishi anamwambia Mambula hapa kwamba hataruhusu waende shambani, hasa ikizingatia kwamba huyu Mambula ana jina kubwa sana. Lakini Mambula anamkumbusha kwamba mtu hali sifa, ni jambo ambalo linaonekana hapo katika kurasa huo. Anasema Mishi, mtu hali sifa, hata sifa hizo ni za hiyo jana, leo inachonidai ni tofauti na hiyo jana. Kwa hivyo anamwambia hapo. Lakini jambo lingine ambalo mwandishi anasisitiza hapa, anasema kwamba Mambula anamwambia Mishi kwamba hataki maisha ya ulevini na mikahawani. Anasema kwamba amekuwa akipewa ahadi za kupata kazi ila hakuna lolote ambalo linaendelea. Anasema kwamba muda wangu umeyoyoma na kupotea bure, haukunifaa kitu, imekuwa ni ahadi baada ya ahadi. Anasema lakini wapi? Lakini Mishi tunaona anazungumza, anamwambia ganga ganga za mganga humwacha mgonjwa na matumaini. Lakini tunaona kwamba Mambula ameamua kwamba hayo masaibu yote yametosha na anaomba kwenda shambani ili agharabu hicho kidogo ambacho kinapatikana ataweza kuridhika nacho. Katika ukurasa wa 35 tunaona kwamba 34 pia tunaona kwamba mwanawe Mishi, tuseme ni binti wa Mishi na huyu Mambula kwa jina Ndama anatoka shuleni, na mwandishi anatuambia ana habari ambazo zinampa afueni huyu Mambula, na tunaona kwamba huyu Ndama ana barua kutoka kwa mwalimu ambayo ni majibu ya maombi ya kazi aliyokuwa ameomba, kumaanisha kwamba anasema hapana, anasema hii barua ya baba mwalimu amenipa nimletee baba, amesema imetoka mjini, ameleta bwana mmoja akaagiza apewe baba. Sasa ni Ndama amekuja na hii barua. Kumbuka mwanzo hata hakutaka kumsalimu ama labda hakutaka labda shughuli nyingi sana na Mishi, akaamua kuja mara moja kumwambia Mambula kwamba kuna hii barua ambayo imetoka kwa mwalimu mkuu, na tunaona kwamba hata mandhari yanabadilika kwa sababu Mambula kidogo anakenua, anakuwa mchangamfu baada ya kusikia kwamba kuna barua. Lakini barua hii ni gani? Katika barua hii anaombwa aende afisini siku ambayo itakayofuata kwa shughuli za usaili. Kwa Kiingereza wanasema interview, aende afanyiwe shughuli ama maswala ya usaili. Na Mambula anajitayarisha ili aende kusailiwa siku itakayofuata, jambo ambalo linazungumziwa katika ukurasa wa 35, na tunaona kwamba ni jambo ambalo limebadili hadi muonekano wa Mambula kidogo furaha amepata. Lakini Mishi anafurahi kwa sababu ya kile ambacho anachosema kwamba huyu Mambula hatawatia aibu. Anasema bahati iliyoje. Kwa hivyo anazungumzia barua, anasema bahati iliyoje, afadhali walivyoituma hii barua, sasa hutakwenda shambani kututia aibu. Anasema aibu tuliyopata imetosha. Sasa Mishi anafurahi kwamba barua imekuja, na huyu Mambula ambaye alikuwa amesema atayarishiwe jembe ili aweze kwenda shambani hatoweza kwenda shambani, kumaanisha kwamba Mishi anasema sasa aibu ambayo labda Mambula angeweza kuonyesha kama familia basi haitaweza kupatikana. Mishi ana furaha kwa sababu ya jambo hilo, ni jambo ambalo linadhihirika kabisa hapo. Basi baada ya kutamatisha onyesho hilo ama sehemu hiyo, ningependa kushukuru sana msikilizaji wangu kwa kunisikiliza, na iwapo umependa makala hii ama makala haya ambayo tunatayarisha, basi ni vizuri ubonyeze kidude ili wakati mwingine utakapopata matini hii utaweza kufurahia. Asanteni sana kwa muda wenu, hadi wakati mwingine, tunashukuru sana.